President William Ruto continued with his tour of the Western region, painting hope to cane farmers within Nzoia catchment in Bungoma County.
Tulikubaliana.
The head of state first citing the diagnosis of the paralysis of the cane miller as poor management, which must first be overhauled before injecting any funds to revive it, as farmers, despite being the miller's main cane suppliers, have been going home dry.
Management lazima tubadilishe. Management lazima tubadilishe. Sijui kama tunaelewana. Lazima tubadilishe kwa sababu hakuna vile serikali inaweza kuendesha hii kampuni jameni. Si tumejaribu lakini imeshindikana. Miwa ya wananchi inaletwa hapa inasagwa, mwananchi mwenyewe mkulima hajalipwa, mfanyikazi hajalipwa, sukari imeuzwa. Sasa mnaona hiyo plan iko kombo.
Hata mwenye elimu kidogo anajua kitu inaitwa DR. Ati nilipeleka miwa nimepata DR, debit. Yaani umelima, umelinda, umevuna, umepeleka, unadaiwa. Hiyo ndio ugonjwa tumekuwa nayo hapa.
Cumulatively, the five sugar millers in the region owe the state 117 billion shillings, with Nzoia alone owing the state 53 billion shillings. The president saying cane development must be given priority, wondering how private-owned millers were on their feet, yet state-owned were limping, even as Prime Cabinet Secretary Musalia Mudavadi urged farmers to diversify.
Kampuni ya West Kenya iko hapa, haina madeni, inalipa wakulima. Kampuni ile ya Kibos inalipa wakulima. Kampuni ya Butali inalipa wakulima. Kwa hivyo miwa haina makosa, kuna makosa kwa management, si ndio? Kwa sababu kama kampuni ya private inafanya kazi, mbona kampuni ya serikali iko na kisirani?
Sisi kama county government tuna rates ambayo pia Nzoia ilikuwa tunaidai. Tumekaa na cabinet, hata sisi tunaenda na county assembly, tutapeleka county assembly, we write off those debts rates ambayo ilikuwa inatakikana, pia tusaidie Nzoia hii na kusaidiana na wewe kuirudisha mahali ilikuwa.
Lakini pia tufanye kile wanasema diversification. Kwa kifupi, tusiweke mayai yetu yote ya uchumi kwa kikapu kimoja. Tunaelewana? Riggy G yuko hapa, wamepambana na kahawa, wanapambana na majani chai, lakini pia kwa taifa ama Mlima Kenya wameingia kwa mambo ya kuangalia avocado.
Ruto further putting on notice persons meddling in the revival journey of the sugar industry. Earlier, the head of state visited Mount Elgon Kopsiro area, where he warned the communities in the area against the backward culture of female genital mutilation and destruction of the forests.
Na maneno ya kupasha tohara wasichana ikome. Hiyo maneno haiwezi kuendelea tena. Nimesema wasichana wetu wa Mount Elgon, ile maneno ya zamani ya kutahirisha wasichana tuwachane naye. Hawa wasichana ni wa kwenda shule. Nyinyi mnanielewa? Na wewe ukiendelea na hiyo biashara, angalia mimi kwa macho. Mimi nitakutana na wewe.
The president will chair a cabinet meeting at the Kakamega State Lodge before heading to a development tour of Vihiga County Tuesday. Alan Ochanda, KTN News.